Nina changamoto mfano kama ya biashara, andika kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi biashara yangu haiendi, siuzi. Unaandika kilichopo sasa hivi, ndio tunaanza na kuondoa hicho. Tunashughulikia tatizo lililopo, kwa Kiswahili kifupi. Kama tatizo halipo sasa hivi, wewe utakuwa huhusiki na ibada hiyo. Tunataka jambo lililopo sasa hivi, lililopo. Mfano ndio huu. Yesu alipoingia, yule mtu aliyekuwa na mkono uliopooza anaonekana na yuko hapo muda huo. Kwa hiyo na wengine ufikirie hilo. Tunataka hilo tatizo liondoke, lililopo liondoke. Kama halipo, basi hakuna kitu tunachoshughulika nacho. Hata uliyekaa hapa, maana nitaangalia huko, ndo nataka kufafanua. Hatushughuliki na kitu ambacho hauna. Huwa unasumbuliwa na mapepo. Kwa hiyo wewe utakuwa hauhusiki kwenye hii. Tutasubiria siku unasumbuliwa sasa na hayo mapepo ndo tuje tuyatoe. Lakini mtu ambaye tutashughulika naye ni mtu ambaye ameandika hapa ana mapepo, kwamba yapo, ndiyo tunayotoa. Kwa hiyo hatufanyi kitu kwa kubahatisha. Ama pengine unakuta Kiswahili labda ni kigumu, namna ya kuandika. Sasa hiyo sio shida yangu, inakuwa ni wewe, kwa sababu swala la kupokea majibu wewe ndiye unayehusika, au kama hujaelewa, hiyo sasa ni jambo lingine. Inasema Biblia kwa ufupi, na mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa damu miaka 12, na saa hiyo hiyo alikuwa anatoka damu, akamfuata Yesu akiwa na tatizo lake. Kwa hiyo hatuombei matatizo ambayo huwa yanakupata. Tunaombea, tunashughulika kuondoa tatizo ulilonalo. Hata wewe unayenisikiliza, tunaondoa mwiba ulionao sasa hivi. Kama hauna sasa hivi, wewe utakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo hatushughuliki na kitu cha kubahatisha. Unatoka damu sasa hivi, ndo tutadili na hiyo kesi. Una vimbe sasa hivi, ndo tunadili na hiyo kesi. Uje na matatizo yako. Huwezi kwenda hospitali unaenda kuambia huwa ninaumwa homa, ndo unaenda hospitali. Kwa hiyo unataka washughulike na kitu gani?
Unataka wakupe nini? Wakupe chanjo ya kukinga. Pengine uelewa ndio huwa ni changamoto. Kwa hiyo nataka nifafanue kwa jinsi hiyo upate ufahamu kidogo kabla ya mambo mengine. Na wakati ule ule akaletwa mtu mwenye pepo, sio huwa.